Amekufa na kufufuka mara 6. Ismail Aziz kutoka Tanzania amefariki mara 6 na kuchekiwa na madaktari kwenye vifo vyote hivyo tofauti. Mara ya kwanza mjomba alipata ajali kazini, akafa, akapelekwa mochwari, na wakati ndugu wanajiandaa na msiba, Ismail akasimama hapo hapo mochwari na kutoka nje akisema anasikia baridi. Mara ya pili Ismail alifariki kwa malaria, na mara hii alifika hadi kwenye jeneza. Ghafla kwenye msiba watu wakashangaa amefungua jeneza na kutoka. Watu walikimbia kwa hofu kwamba ni mzimu au mchawi. Mara ya tatu ilikuwa kifo kwa ajali, baada ya gari Ismail alikuwa amelipanda kugongana na gari la mafuta, na baada ya kupoteza fahamu kwa siku kadhaa, madaktari walisema kwamba mjomba amekufa, lakini alivyopelekwa mochwari akafufuka tena. Hapo hadi madaktari walianza kuogopa. Mara ya nne Ismail aling'atwa na nyoka mwenye sumu kali, na baada ya siku 3 mochwari, ndugu zake waliamini hapa sasa mjomba amekufa. Lakini wakati siku wanamfuata kwenda kumzika, Ismail akasimama. Mara ya tano alidondoka chooni na mwili wake kutolewa, lakini kama kawa mzee Dracula huyo hapo kafufuka. Watu wa jamii yake walidhani mjomba ni mzimu na mchawi, kwa hiyo wakaamua kuchoma nyumba yake moto Ismail akiwa ndani, na walifanikiwa. Lakini kama Yesu mjomba akafufuka akiwa ameungua, na hapo familia yake na jamii walimtenga. Sasa kuna media kutoka Marekani inaitwa Afrimax ndio imeripoti ya taarifa hii. Jamaa walifunga safari kutoka Marekani na kuja kumuona Ismail Aziz wa Ukerewe. Kuna fursa hapa. Ismail angekuwa mzungu wangemjengea museum na kuandika vitabu na movie za kutisha, kuelimisha na hata kuburudisha kutokana na story nzuri ya mjomba wetu Ismail. Actually angekuwa Marekani na muonea huruma, sababu angekuwa maabara wakijaribu kujua kwa nini mjomba hafi na je alichonacho kinaweza kurudiwa au kinaweza kufanya kuwa bidhaa. Mabepari bana. Kwenye hii video ya huyu babu ambao anasema kwamba yeye hawezi kufariki wa huko Ukerewe, nikafikiria je kama tukimtengenezea museum na tukamfanya kama kivutio, watu wakawa wanaenda pale wanaona mara zote ambao amejaribu kufa na vitu kama hivyo, kwa sababu kama watu wanatoka hadi nje ya nchi kuja pale kumwangalia na kujua kwamba kwa nini yuko hivyo na kumrekodi story yake. Unajua ni mtu anatumia hela.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna gani ambayo tunaweza tukaitumia hiyo ikawa kama fursa ya kutuingizia sisi pesa. For example, Egypt watu wanaenda kupita kwenye yale mapyramids. Unajua yale mapyramids ni makaburi baby.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni makaburi ya mafarao wa zamani. Kwa hiyo watu wanalipa dola,
Naenda kuangalia.
wanaenda wanaangalia, wanapiga nayo picha. Sasa nilikuwa nimeifanya tu kama challenge ya kuangalia, je kama tukiweza kuiangalia hii kama fursa. Ndo nikawa naelezea hivyo kwenye podcast kwamba guys, hii hapa ni fursa. Tunaweza tukaingiza hela, tukatengeneza movie kupitia story ya jamaa, tukatengeneza vitabu, tukatengeneza katuni, tukatengeneza hivyo vitu vyote, kwa sababu ukiangalia wazungu ndo wanavyofanya. For example, kama kuna movie nyingi ambazo zimekuwa inspired by real life events, either iwe ni vita ilitokea kipindi fulani, au kama ile Captain Phillips walitekwa na majangili, wanaitwa majangili wa Aramia au wa baharini, au wanaitwaje pirates.
Eh. Mhm.
Waliteka hiyo boti moja ya Kimarekani au ya Kiingereza whatever, lakini baadaye Hollywood wakaja wakatengeneza movie kuhusiana na hiyo hapo. Au kitu kama Titanic. Titanic was a horrific thing, watu wengi walikufa, lakini baadaye ilikuja ikachukuliwa ikabadilishwa ikaja ikawa movie na vitabu.
Eh.
Na mpaka leo baby, huwezi amini kuna makampuni yanapeleka watu kwenda kuangalia ile meli ya Titanic ilipodondokea.
Ilizama.
You get me? And you look at stuff like that, I'm like, there's very big opportunity hapa ambayo hatujaichukua au hatujaiangalia.
Yeah.
Na ni kwa sababu nafikiri kuna ufinyu wa nini tuseme, wanahitaji hizi akili za kubunibuni vitu, creativity. Kuna ufinyu wa creativity kwenye kutengeneza au kuboresha vivutio vyetu, kwa sababu kuna watu baby wanatoka wanaenda Jamaica kwa sababu tu ya wale majamaa ambao Wanawapakaga maudongo na marangirangi meupe, wanakufanyia masaji na nini. Wadada wanapenda kuona wao wanaenda ili wafanyiwe hivyo, waposti nao video zao. Yaani vitu vya kijinga. Sio kwamba nchini kwao hamna beach, sio kwamba nchini kwao hamna nini. Au for example Disney, like Disney anatengeneza parks. Disney anao sehemu ambao unaenda ni mabembea tu, lakini ukiingia ameweka wale watu wote ambao wanaona kwenye katuni, kina Mickey Mouse, kina hadi hawa Avengers hawa sijui kina Spider-Man, kina nani. Kwa hiyo mtoto na wazazi wake wanafunga safari wanaenda kuangalia Spider-Man in real life. Na so hata wale mastar au watu wanaofanya hivi vitu ni watu wa kawaida tu, actors na nini, wanavaa zile costumes. Yeah, kwa I was like, yo, this is a missed opportunity. But again, kama ninavyopendaga kusema ni kwamba unanyoshea wenzako kidole, lakini na wewe unaweza ukafanya kitu. Kwa hiyo hopefully kama mzee anaitwa Ismail Aziz, kama bado Ismail Aziz yupo, nitabidi nimfuate nimwambie mkuu, tukujengee museum yako, hata tumhamishie huko Arusha, alafu tuanze kupiga hela. Watu
Nakubali.
tunaambia magaidi oya. Kwa sababu si jamii yake imemtenga. Wale watu wa kule ndugu zake wote wamemtenga, wanamuogopa, wanamuita mchawi. Umeona sasa shida?
Anaogopa kwa nini hafi?
Sasa unafumu unamuita mchawi. Mshajaribu hadi kumchoma mtu ndani ya nyumba.
Wamemchoma lakini hafi.
Yo man, I'm like, this is a missed opportunity here. This is a lot of money. Kwa sababu watu wengi of course wanamuona au muongo au ni aje, but like, let me just think about it, babe. Like, je, kama ikawa ni ukweli, inamaanisha tunaye binadamu wa kwanza ambao anao teknolojia au ya kibiolojia ya regeneration, kwa sababu ni kwamba ni anakufa alafu anafufuka. Kwa hiyo inamaanisha kuna ni kama umemkata mjusi mkia alafu mkia unaota. Kwa hiyo kila saa mkimkata kitu kinaota tena. Kwa hiyo kila saa mkimkata pumzi inarudi tena. You get me? Like, that is supposed to be something you study and you make a movie out of, you know? Sio kumuita mtu mchawi. Like, that's just dumb. Hey, thank you by the way. Nilikuwa naogopa hii story nikajua labda watu wengi hawaijui, kumbe inajulikana.
Inajulikana.
Yeah, hebu tusikie watu watachukuliaje hiyo idea yangu ya kumfanya. Nimetengeneza hadi cover kama za movie, baby. Nimemuita, yeah, nimemuita nanili Dracula wa Bongo.
Umetengeneza tayari?
I'll send them through WhatsApp. Like, it's crazy. Like, nakutanaga na story kama hizo alafu zinanisukuma. I just like, najikuta naandika, mawazo yanakuja, natengeneza. Hiyo story nilitengeneza jana saa 10 usiku nilivyoshtuka. Nimekosa tu usingizi. Ile siku yeah.
Umetengeneza?
I'm sorry, am I boring you?
Hapana.
Sasa shusha comment yako hapo chini. Thank you for watching. Ow. Pia taarifa hii imeripotiwa na News Daddy au Dylan.